Msanii wa Bongo Flava Nay wa Mitego ameshindwa kuvumilia kitendo alichokifanya msanii mwenzake Harmonize kupost video akiwa analia na baadaye kufuta mara baada ya kutokea taarifa za kifo cha aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Na moja kati ya video ambayo ilisambaa sana mtandaoni mara baada ya taarifa kutoka ilikuwa ni hiyo video ya Harmonize akiwa analia sana mara baada ya yeye kupokea taarifa kama ambavyo Watanzania wote walizipokea taarifa kutoka kwa makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan. Nay wa Mitego kupitia Insta story yake amepost maneno ambayo yameonekana moja kwa moja yamemlenga Harmonize kutokana na ile video ambayo ilisambaa mtandaoni, na maneno ya Nay wa Mitego yalikuwa yanasomeka hivi: hivi mtoto wa kiume unawashaje simu unaingia live au kujirekodi eti unalia? How yani? Acheni maigizo kwenye vitu serious, mnawaza kutrend tu da. Alafu alimalizia na tusi na sio vyema kuliweza kuliweka hapa kutokana na issue za maadili. Lakini Nay wa Mitego ni moja kati ya wasanii ambao wameibuka na kupinga kile ambacho kimeonekana mtandaoni kutoka kwa msanii Harmonize, na hii ni video yake ambayo ilisambaa mtandaoni akijirekodi analia sana mara baada ya kupata taarifa za kifo cha Rais Dr. John Pombe Magufuli. So Nay wa Mitego amepaza sauti yake na kuongea kupitia Insta story yake na maneno yake ya haya, na jana ilikuwa ni taharuki kidogo, hata Harmonize mwenyewe alipost na kuweza kufuta kutokana na kipindi kigumu ambacho alikipitia. Moja kati ya watu ambao wamekutana sana na Mheshimiwa Rais kipindi cha kampeni alikuwa ni Harmonize, moja kati ya wasanii ambao pia rais alimtabiria makubwa sana kwenye siasa, kwani alikuwa anatamani pia kumuona kama mbunge wa Tandahimba. So Harmonize ameguswa kwa namna yake na yeye aliamua kupost hivyo, lakini baadaye akaja kufuta, na hivi ndivyo ambavyo Nay wa Mitego amereact kwa Harmonize kutokana na kile ambacho amekifanya. Maoni yako ni yapi wewe? Pia nafikiri umeishuhudia hiyo video tulikusogezea hapa kupitia SamMisago TV, na hiki ambacho amekiandika Nay wa Mitego sasa hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Niachie hapo kwenye uwanja wa comment. Asante kwa DSTV, nakwambia panda tukupandishe. Endelea kuwa mwanafamilia wa DSTV kwa kujiunga na ofa tofauti tofauti, lakini kama bado huna kisumbuzi chako, fanya hivyo kuwa nacho ili usipitwe na ofa tofauti tofauti kutoka DSTV.
No. No.